Wako yuko saizi ghetto. Wewe saizi uko hapo, yuko ghetto. Na yuko ghetto na jamaa moja hivi. Hawana semina ya uchumi. No. Ila uko hapa tu muda wa kuomba unatembea tu jina la Yesu. Jina la Yesu. Mke wako ndugu yangu yuko ghetto. Jina la Yesu. Unapiga mwayo. Leo wamalizi tu. Atumalizi nakusaidia uchomee mke wako alafu unasema inasalia nchi nyingi bado kumilikiwa. Kuna jambo lako limesalia, inatakiwa ulimiliki. Kuna ndoa ya kumiliki Bwana, kuna biashara, miliki biashara, miliki ndoa, miliki fedha, miliki elimu, miliki. Inasalia nchi nyingi bado. Na hapa inatajwa hapa. Hasemi hivi kuna poli, la, hasemi anasema nchi ya Wafilisti. Ina watu wanakaa ni Wafilisti na wanalima na Wageshuri wote kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao wa Kanani. Binti anayehesabiwa ni demu wa Lamso. Huyo ndio inabidi upande madhabahuni hapa miaka miwili ijayo. Yes. Demu sasa ni demu wa mtu. Na shughuli zinaendelea kama kawaida. Hilo silisahau hilo. Na uko hapo tu umesinzia hapo, uko hapo umesinzia hapo. Unasubiri masaa ishe upige story na watu wawili afu urudi nyumbani. Uko hapo umetulia. Hawa ni watu, nchi ni yao, Mungu amewapa, lakini hawajaimiliki. Nchi waliopewa na Mungu, kuna wengine wanaikalia, kuna wengine wanaitumia, kuna wengine inawapatia faida, kuna wengine wanailima, wanavuna mazao. Wao wamekaa wamejibana mahali, kumbe wana nchi nyingine hapa. Mungu anamwambia Yoshua, inasalia nchi nyingi bado. Sasa Yoshua alipoambiwa hivyo akakasirika sana. Sura ya 18 mstari wa 3. Hili swali ni la mzee aliyeshtuliwa kwamba jamaa zako hawa. Ukisoma sura ya 18 unaona kuna makabila 7 hayana urithi, wanakaa kwa watu. Yaani wanakaa kwa watu. Yaani wako nchi ya ahadi, ila anaishi kwa watu. Ile pia anapaa kwake, ila anaishi kwa watu. Kama ulivyo wewe. Huo sio umri wa kuwa usigero na wewe, tunakuonya sasa. Huo ni umri wa kuolewa wewe, jiongeze. Sasa mimi nitajipeleka sasa nikaolewe. Kuna kazi ufanye sasa. Sasa kama nijipeleke, sio hivyo. Kwa nini hawaji? Wamesinzia mahali. Mwamsha Adamu wako. Na kwa hasira akamwambia Adamu, muda unaisha. Tunachelewa kupata watoto, kusomesha watoto. Mwambie we Adamu, amka. Sio kwamba unanichelewesha, tunachelewesha watoto. Kwanza shule. Sura ya 14 nitamalizia hapo. Yoshua akawauliza wana wa Israeli, mstari wa 3. 18 mstari wa 3. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Aha. Kwa nini hawamiliki? Kwa nini? Ulegevu, uvivu, uvivu, usingizio, visingizio vingi. Unajua bana ile no, nasema mmekuwa walegevu. Hata lini mtakuwa walegevu kuingia kwenda kumiliki nchi ambayo baba zenu, ambaye Mungu amewapatia? Ina maana Mungu nchi atawapatia au amewapatia? Amewapatia, ila wanakaa Wafilisti, hawamiliki wao. Kwa nini? Ulegevu. Na ndio shida ya watu wengi, ulegevu. Na hasa ulegevu kwenye mambo ya kiroho. Ana bidii sana kwenye genge, Ana bidii sana na QT, ana bidii sana na customer care, kupokea simu za Voda na kuelekeza mambo ya M-Pesa. Ila ameignore kabisa mambo ya msingi. Ni mlegevu kwenye mambo ya Mungu, ila ana bidii kwenye mambo yasiyo ya Mungu. Ana bidii sana kwenye gym, jogging club. Wana club yao jogging kila siku asubuhi unakuta ana jogging. Kila akosi ratiba asubuhi. Six pack anatengeneza kila siku gym. Anatoka kazini amechoka, lazima aende gym, lazima. Hapa ana bidii. Hapa ana bidii. Ila anasema hata lini mtakuwa walegevu? Nisikilize, namalizia. Kuna mambo Mungu ametupatia bure, ila kuyamiliki sio bure. Lazima upigane. Kupewa ni bure, umeshapewa, ila kumiliki lazima uache ulegevu, uiendee nchi yako. Na usiku wa leo ni usiku wa kuziendea miliki zetu kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sitasoma sababu ya muda wangu, sura ya pili, Paulo anaelezea mambo, sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 13. Paulo anaelezea kwamba kuna mambo ambayo macho hajawahi kuyaona wala masikio kuyasikia wala hayajaingia kwenye akili ya mtu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Atawaandalia, amewaandalia. Anasema mambo haya ambayo sisi tumepewa Roho wa Mungu, tujue mambo ambayo Mungu ametukirimia bure. Things freely given to us. Yaani kuna mambo Mungu ametukirimia. Kukirimiwa ni Kiswahili kigumu, ila kukirimiwa ni kupewa bure.